Kwa kuchagiza mada, lakini nami pia nataka ni respond kwenye baadhi ya maeneo ambayo yameulizwa. Kwanza kubwa kabisa nadhani ambalo limehojiwa ni maoni ya TLS kwamba chama cha mawakili wa Tanganyika, Tanganyika Law Society, walifanya uchambuzi wa mkataba na wakatoa maoni, na mimi ni mwanasheria. Ni kweli walivyofanya uchambuzi walisubmit maoni yao, na mimi binafsi niliyasoma vizuri, na ni moja ya taasisi ambayo niliona binafsi kwanza ilielewa huu mkataba, na hata ukisoma kwenye maoni yao wameweka wazi scope ya mkataba huu kwa sasa ni kitu gani. Ukisoma maoni ya TLS wameeleza kabisa ni bandari ya Dar es Salaam, very clear, lakini walikwenda zaidi kuanza kutafsiri baadhi ya vifungu. Kwa mfano kifungu cha pili walikichambua wakaona ile scope ikisomwa na kifungu cha 4 na cha 5 inaeleweka, lakini inaweza kuleta confusion baadaye wakati wa utekelezaji wa mikataba. Ni opinion ya TLS. Kwa hiyo walishauri serikali iangalie kama kile kifungu cha pili kuifanyia marekebisho. Lakini pia walizungumza baadhi ya vifungu cha 4 na cha 5 walikizungumza, lakini wakaruka kwenda kwenye vile vifungu vya 21, 22 na 23 kuhusu utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo walitoa maoni yao, stabilization, walieleza vizuri stabilization, lakini wakaona opinion kwamba sheria zetu tuliacha ule mchakato wa best wa kurekebisha sheria hizi zinazowezesha uwekezaji kwamba kwa hiyo kuna maoni walitoa wakatoa recommendations zao. Sasa serikali imeyapokea au haijapokea? Tumeyapokea. At what stage tutayafanyia kazi? Mkataba huu uko very clear. Kwanza ulipaswa kuridhiwa, tuta exchange instrument of ratification, ndipo kama kuna hoja za amendment kwenye kifungu cha 22 mtafanya amendment. Kwa hiyo tutapokea, na kama serikali tutachagiza, tutachambua maoni ya TLS, na tukiona kuna substantive yanaathiri utekelezaji wa hiyo mikataba aliyoongea Hamza Johari ya biashara, tutakwenda kwenye proposal ya amendment kwa mujibu wa ibara ya 22. Lakini huwezi kuchukua sasa hivi mkataba huja effect kuanza kutumika, hamja exchange instrument of ratification kufanya amendment. Amendment is a process, lakini ni kwanza lazima tuzingatie masharti ya mkataba uliopo. Na kuna issue ya pili, kwa hiyo maoni ya TLS yamepokelewa na tunayo, lakini kusema sasa hivi tuyafanyie kazi inaleta changamoto. Lakini la pili kuhusu mwalimu wangu Shivji kwamba alichambua mkataba huu, ni kweli alichambua vizuri, kuna maeneo naye alieleza vizuri. Shivji kaongea vizuri tu kwamba mkataba huu sasa hivi unahusu bandari ya Dar es Salaam, aliongea kwenye scope, lakini pia alieleza hiyo kwamba alivyousoma kwamba mkataba huu ni wa upande mmoja. Sasa labda mimi nieleze, aliongea Hamza vizuri kuhusu tofauti ya BIT na IGA. Ukiongelea BIT unaongelea mkataba wa jumla wa nchi na nchi, unavutia wawekezaji wetu kwenda Malawi kuwekeza na wawekezaji wa Malawi kuja Tanzania kuwekeza. Kwa zile framework agreements za vipengele vinatoa haki na wajibu kwa Tanzania watapokwenda Malawi, tunasema mtawapokea hivi, na Wamalawi wanapokuja Tanzania tutawapokea namna hii. Lakini kwenye IGA ni mkataba ambao unaenda mahususi kwa specific project. Sasa hii project inafanyika Tanzania na uwekezaji ukaenda kwenye scope ile kifungu cha pili kinazungumza ni Tanzania. Kwa hiyo assurances zinazotoka huku ni za serikali ya Tanzania kwenye uwekezaji utakaofanyika Tanzania. Mkataba huu hautoi haki kwamba Tanzania wakawekeze Dubai. Ingekuwa ni BIT, ingekuwa na general framework inayozungumza haki na wajibu za pande. Kwa hiyo Professor Shivji was right, lakini alikuwa anaangalia in aspect of the BIT, alikuwa anaangalia in the aspect ya IGA. Ukichukua hata ile ya bomba la mafuta, haki zile na wajibu umewekwa kwenye serikali ya Tanzania. Bomba litakapopita kuna haki za njia ya kuvuka barabara, barabara zitafanywaje, kuna masuala sijui ya compensation, mito nini, reli. Sisi ambao bomba linapita kwetu ndo tuna wajibu. Sasa tukiweka mkataba huu, haki na wajibu za Dubai zina apply namna gani, wakati project inayozungumziwa inakuwa invested Tanzania? Kwa hiyo haki na wajibu aliongea Shivji, he was right, lakini ni kwa sababu this is IGA.
ambayo inatoa assurances kwa serikali ya Dubai on the investment to be made in Tanzania. Sasa hatuwezi kuzungumza mambo ya Dubai. Ingekuwa BIT, it has to be equal. Inazungumzia huku na huku, huku na huku. Ndio maana hilo nalo niliweke hivyo. Kwa hiyo hilo nalo liko wazi. Sasa kuna ila mikataba ni siri. Nchi hii ina mikataba mingi.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.